Kwanza.
Subiri kwanza, sijamaliza.
Ehe, endelea.
Kama Yesu ni mtu, si Mungu,
Ehe. Ehe.
ni mtu binadamu.
Mtu endelea. Sawa.
Alafu kwa Qur'ani
Ehe.
hiyo utanipea kwa Biblia kama unajua kusoma Biblia.
Sawa, endelea. Swali ya kwanza hiyo.
Kwa Qur'ani unipe jibu ya kusema Allah yeye aliambia Muhammad awe nabii.
Naam. Ehe. Eh. Eh. Tena. Soma tena.
Inasema, lakini sasa mnatafuta
Ehe. Ehe. Mnatafuta nyinyi Wayahudi kuniua mimi Yesu.
kuniua mtu.
Ati nini?
We, iko hivyo.
Iko hivyo? Iko sawa. Hiyo inasemaje?
Inasema Muhammad.
Ampe aone kwanza. Imeandikwa Muhammad. Soma sasa, Allah anasemaje? Muhammad.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Tekeleza ahadi.
Takbir! Takbir!
Ashhadu
An la ilaha
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu.
ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Sema ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha, an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Sema nime ndio nipige viboko. Uelewe ndio nini? Kwani imetajwa Yesu hapo? Wewe usiongeze usipunguze. Kama Yesu hakutajwa kwa jina usipachike. Na kama unataka kuweka, enda ufanye edit Biblia uprint yako. Kwa nani amekukataza? Si unaingia tu internet, una download soft copy, una edit, unaweka ile jina unataka. Kisha unakuja unaleta hapa. Lakini hii tulionayo usiongeze, usipunguze. Soma andiko, ukisikia Yesu anipige viboko.
4 inasema
Kitabu gani unasoma? 33:4.
32:3 Kumbukumbu la Torati.
32:3.
Maana nitalitangaza jina la Bwana,
Maana nitalitangaza jina la Bwana.
mpeni ukuu Mungu wetu, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu.
Ehe. Aya, mpe ndugu yangu, usiongeze na mimi siongezi, usipunguze na mimi sipunguzi. Umesikia jina Yesu hapo?
Jina Yesu.
Umesikia?
Sasa pata
Sasa saa 12 nasema hivi, jina Yesu umesikia?
jina Yesu sio lazima usikie hapo, lakini pata mwamba.
Oh, subiri kidogo.
Mwamba ni nani?
Sasa subiri, mwamba ni nani? Tutakuja hiyo. Sasa jina Yesu haikutajwa, sawa? Mbona mwanzo ulikuwa unasema Yesu ametajwa, omba msamaha.
Sasa na msamaha naomba, nataka kueleza hivi.
Wewe omba msamaha. Unaomba msamaha, unatia jina Yesu mahali hakuna.
Sikia kwanza.
Sasa fanya hivi.
Sasa nataka kupatia maana ya mwamba kwa sababu imetajwa kwa Biblia.
Subiri. Haya, subiri sasa. Yesu kuna ile injili yake 4, Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Halafu
Ukishamaliza hiyo, inakuja waraka ya Matendo ya Mitume.
Halafu
Ukimaliza unakuja kwa waraka wa Paulo, Warumi, wa Korinto, wa Kolosai, na hizo wa Efeso. Hizo ni barua za Paulo.
Halafu
Ukimaliza unakuja barua ya Petro.
halafu
Ukimaliza unakuja barua ya Yohana na Ufunuo wa Yohana. Waachane na maneno ya watu, turudi kwa injili ya Yesu. Unayo andiko moja ndani ya injili 4. Yesu anasema mimi ni mwamba, nikuwa Mkristo sahihi.
Mahali Yesu anasema mimi ni mwamba
Ni mwamba ndani ya injili.
ndani ya Injili.
Injili 4, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Unipige viboko sahihi kama mwizi. Wewe unaongeza maneno. Hiyo Biblia, for your information, hiyo Biblia tumesoma kukuliko. Kama unadhani sisi hatujasoma Biblia, ngoja. Ngoja wewe. Hiyo ngoja.
Mumesoma amuelewi, sawa?
Wewe ulikuwa unasomewa Biblia, ngoja.
Ni kwa sababu si eti nasomewa, najua kusoma.
Sasa kama husomewa unajua kusoma. Injili 4, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Wapi Yesu anasema mimi ni mwamba?
Mahali Yesu anasema Yesu mimi ni mwamba. Mwamba inamaanisha ni Kristo, sawa?
Nasema hivi, sijasema mwamba inamaanisha nini. Mwamba kwa Kiswahili ni jiwe kubwa.
Usiniletee lugha ambayo hujui. Nasema hivi, Kristo maana yake mpako wa mafuta, mwamba maana yake jiwe kubwa,
Jiwe kubwa ambaye ni nani?
ambaye kama ni Yesu, leta andiko.
Kama ni Yesu, si Yesu sio kama.
Sawa? Haya ni Yesu, sawa?
Wacha kuleta kama. Kama inatoka wapi?
Haya sawa. Subiri sasa. Wewe umesema mwamba ni Yesu na mimi nasema mwamba sio Yesu, ni shetani. Sasa ili tusio tumechanganyikiwa, Injili ngapi? 4. Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Wapi Yesu anasema mimi Yesu ni mwamba? Leta hiyo andiko.
Mungu
Sitaki Mungu Yesu.
Yesu huyo anaongea katika mifano, huwezi elewa hata nikikueleza.
Yesu. Leta mifano. Yesu anasema kwa mfano mimi Yesu ni mwamba. Leta hiyo andiko.
Wacha nitakutafutia saa hii.
Unaona sasa? Waislamu takbir. Unaona
Hujashinda takbiri ya takbiri ni kitu gani? Takbiri ni kitu?
Takbir, takbir maana yake tunamtukuza Mungu. Mimi nimesema Waislamu, niwaambie Waislamu takbir.
Oh, hiyo ni yako. Mimi hainihusu.
Ngoja nimesema, ngoja kidogo.
Sawa, hainihusu, sikujua, hainihusu hiyo.
Ngoja, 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 ngoja.
Hainihusu.
Aya, hiyo andiko Mathayo, Marko, Luka na Yohana, tafuta, ni homework tumekupa. Enda nyumbani uliza mchungaji. Mimi nina swali nyingine. Uko na Injili 4, si ni kweli? Injili ngapi?
Injili nne.
4, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Una andiko yoyote ndani ya hiyo Injili Yesu anasema mimi ni Mungu? Unayo?
Sasa wacha nikueleze.
Usinieleze, toa andiko.
Wacha nikueleze.
Sitaki maelezo yako, nataka andiko.
Wewe unajua Yohana?
Yohana sijui, wewe leta andiko. Unaniuliza mtu ambaye hata simjui mahali ametoka.
Yeye ndiye ametumika kuandika hiyo Biblia unasoma na hiyo uielewe.
Nani ametumika?
Yohana.
Yohana. Okay, ametumika kuandika nini? Injili. Sawa eh? Wapi Yesu anasema wewe Yohana andika Injili? Leta sasa, nakubadilishia swali lingine.
Mahali Yesu anasema
Anamwambia Yohana andika Injili.
Injili imeandikwa na watumishi wa Mungu katika kitabu 2 Timothy 3 and verse 16.
Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu.
Sawa?
Waislamu takbir. Chini. Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Huyu bwana leo nimemuuliza maswali. Dada yangu habari yako? Dada habari yako? Haya njoo nakubebea mzigo wako, njoo. Njoo, njoo. Mleteni kiti dada yetu. Leta kiti, leta kiti. Haya, mzigo nimemwekea kabisa. Afadhali nizungumze na huyu dada kidogo, anaweza akasilimu. Haya, kaa hapa dada yangu. Haya, kaa hapa dada yangu. Wewe Muislamu? Huyu Muislamu? Oh. Haya dada, kaa hapa. Haya dadangu, kaa pale utusaidie. Huyu bwana ni kama ameniuliza maswali mazito. Patie ni kiti dada yetu. Dada karibu. Dadangu karibu, nizungumze na yeye na maneno mawili tu. Karibu tu. Haya, karibia dadangu. Hebu mpe huyu mkisi wangu huyu. Mpe mic huyo dada kitambo anakuja. Rafiki yangu, wewe usiniangalie. Dada atakuja kukusaidia. Hatuna shida. Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni wa Seventh Day Adventist.
Seventh Day Adventist Church. SDA, sawa? Nani alikwambia uende SDA?
SDA ilianzishwa na Mwenyezi Mungu.
Sijauliza nani ameanzisha. Mungu hana kazi ya kuanzisha makanisa ya kizungu. Nasema hivi, nani alikwambia uende SDA?
Mwenye aliniambia nimezaliwa nikapata wazazi wanaenda
Sija kuuliza ulizaliwa lini, na kuuliza nani alikwambia uende SDA.
hiyo kanisa ndio naenda sasa.
Sija kuuliza.
Hakuna mtu alinituma hapo, sawa?
Oh, ulijiendea mwenyewe.
Mimi nilienda.
Oh, ukaenda tu ukaingia.
Alafu nilienda nikaingia.
Oh. Aya, nipe mtu mmoja aliyekutangulia kuingia ndani ya Biblia.
Mtu mmoja ambaye alinitangulia
Akaingia SDA kabla yako.
akaingia SDA
Kabla yako.
kabla yangu katika Biblia. Mtu mmoja ni Musa.
Mmoja tu. Musa.
Musa.
Aya, toa andiko Musa alienda SDA. Toa.
Musa.
Inasema hivi, Musa akaamka, akakaa, akasimama, akatembea, akaingia SDA. Leta hiyo andiko.
Sasa wacha nikueleze.
Aya, usinieleze, toa andiko.
Nakueleza ndio hiyo. Kwanza kueleza lazima kuongea.
Wewe toa kwanza. Wewe fanya hivi, toa kwanza ndio ueleze baadaye.
Sasa wacha nikueleze.
Toa kwanza andiko.
Si hiyo ndio natoa. Shida ni
Ueleze.
Haya, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4.
Andika kwanza. Nini? Wa kwanza. Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 10.
Ngapi? Musa mambo yake kwa Korinto. Mimi nimeuliza mtu gani? Sijauliza Paulo, nimeuliza Musa.
Lakini sasa Paulo amemtaja Musa, wacha nikueleze.
Wakorintho ni nasema hivi. Ngoja.
Paulo amemtaja Musa kwamba Musa na Wanaisraeli waliongozwa na Kristo Yesu all the way from Misri to Canaan. Unaelewa hiyo?
Sijauliza wapi alienda Canaan, niliuliza wapi aliingia kanisa ya SDA saa 12.
Sasa
Sijauliza wapi Musa aliongozwa na Yesu akaenda Canaan. Hata sisi hapa Raila alituongoza tukaenda Canaan. Umenipata vizuri eh? Ni vile tu kidogo kulikuwa bahari imechafuka. Subiri wewe, subiri kidogo.
Mliona mama mkarudi, sawa, haina shida. Mimi najua ile kitu mliona mimi najua.
Tukarudi njiani. Ile kitu tuliona mamba, subiri.
Mkarudi, sawa.
Tukarudi. Sasa sijauliza mahali Musa alifika, nauliza wapi Musa akatembea akaingia SDA iko.
Haina wasi. Misingi ya Musa ina raha.
Sijauliza misingi ya Musa, mahali Musa aliingia SDA iko. Mpe huyo nikuonyesha mahali aliingia. 10:84 Qur'ani. Huyu bwana huyu. Huyu noma. Dada mpatieni kiti. Oh, ashaka huko. Ndio hivyo hivyo tu. Waislamu takbir. Dawa ni ngumu. Mtu namuuliza hii anaenda kwa nyingine. Alisema anaenda kanisa inaitwa SDA. Nikamuuliza nani aliyekutangulia kwenda kanisa hiyo ya SDA? Akasema Musa. Sasa ni kuzunguka anazunguka.
Kristo ni Yesu alianzisha.
Sawa kabisa. Haya.
Inasema
Sijakuelewa sasa. Soma hiyo.
baada audhu billahi minash shaitani rajim. Na Musa akasema,
Soma hiyo.
ngoja utauliza. Nasema na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Ehe. Musa mwenyewe anaongea, sio mambo ya Paulo. Musa akasema, enyi kaumu yangu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu.
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kweli mpe. Musa anaongea na watu wake, anawaambia ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, mtegemeeni yeye ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli. Kumbe Musa na watu wake kwa mujibu wa Qur'ani walikuwa ni watu gani?
Musa aliandika Korani, hebu nieleze.
Hajaandika Qur'ani.
Halafu
Nimesema Qur'ani ambaye ni ya Waislamu.
sasa hiyo ni yenu.
Subiri saa 12. Nasema hivi, hiyo ni yetu. Subiri.
Hatujui venye hii Korani iliandikwa.
Sawa.
Mnasema ilikuja juzi juzi.
Nasema hivi.
Mnasema ilikuja juzi juzi.
Sawa.
Mahali ilitoka hamjui.
Hebu nisikize kidogo.
Ni kwa nini ilikuja? Wacha nikueleze, hujui kwa nini hii Korani ilikuja.
Akumbe unajua kutuliko.
You don't understand why this Quran came.
Nasema hivi, kumbe Qur'ani unajua kutuliko.
Hujui venye Korani ilitoka.
Wewe unajua Qur'ani mahali imetoka?
Yaani wacha nikueleze.
Ngoja, wewe unajua mahali imetoka? Nasema hivi utaeleza. Unajua Qur'ani imetoka?
Kama ungelikuwa unajua ungehamasisha watu wote, ungewasomea Korani. Sasa hii ungenifunza Korani. Si unanifunza Biblia.
Sasa si nimeanza kukufunza Qur'an.
Biblia yangu, Biblia yangu ati unanifunza.
Ngoja kidogo.
You don't understand the
Sikufunzi Biblia. Na hebu unaitwa nani?
watu waelewe Biblia, unasema Biblia, Funza watu Korani, sawa?
Ngoja, unaitwa nani? Ngoja, unaitwa nani? Sawa, unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Boniface, pole pole kwanza unisikize. Mimi ni Muislamu. Kitabu yangu ni gani?
Hii ni Korani, hujui mahali ilitoka.
Aya, na wewe ni Mkristo, sawa? Kitabu yako ni gani?
Biblia.
Biblia. Mimi Qurani yangu ambaye sijui mahali imetoka, imeniambia Musa alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Wewe Biblia yako si unajua mahali ilitoka?
Biblia ninajua mahali ilitoka.
Wapi nasema Musa alikuwa Mkristo? Aya, leta short and clear.
Najua
Story mingi sitaki.
Musa no.
Wewe umesema unaitwa nani? Unaitwa nani?
Boniface.
Boniface. Mimi ni Muislamu, kitabu yangu ni Qur'ani na sijui mahali imetoka. Imeniambia Musa alikuwa dini gani? Muislamu, sawa? Wewe Mkristo, kitabu chako ni Biblia na unajua mahali ilitoka. Very good, fantastic. Nakupa tick. You are very correct. Sasa ili mimi niwe wrong na nisijue mahali imetoka, wapi yako inasema Musa alikuwa Mkristo ndio upate kushinda sasa?
Leta.
Nimeelezwa
Sitaki kueleza, leta andiko.
Musa alikuwa anaongozwa na Kristo.
Leta andiko. Leta andiko Musa inasemaje Musa Mkristo?
Ndio hiyo nimeleta kwa kataa. Inasema Musa alikuwa anaongozwa na Kristo Yesu.
Sijasema mambo ya kuongozana. Inasema wapi? Inasema Musa ni Mkristo, iko?
Alipoongozwa na Kristo, kwani atakuwa nani?
Sijauliza alipopatwa na Kristo.
Wacha nikuulize.
Nasema hivi, usiniulize mimi, ndio nimeuliza swali. Qur'ani imesema Musa ni dini gani?
Muislamu kulingana na hiyo Korani yenu.
Kulingana na Qur'ani yetu, sawa? Sasa ili hii maneno iwe uongo, yako iwe kweli, leta mahali nasema Musa alikuwa ni Mkristo, leta.
Musa aliongozwa na Kristo.
Sijauliza aliongozwa na nani, hata sisi tuliongozwa na Raila, wewe uliongozwa na Musa. Leta hiyo andiko, Musa aliyekuongoza alikuwa Mkristo, leta.
Musa na Raila hawana uhusiano.
Hawana uhusiano kabisa, kwa sababu Musa ni Muislamu, Raila ni Mkristo, watahusiana aje? Sasa nasema hivi, wapi aya Musa ni Mkristo? Leta.
Musa ni Mkristo kwa sababu aliongozwa na Kristo.
Kumbe ukiongozwa na Kristo unakuwa Mkristo.
Yes.
Leta hiyo andiko inasema hivyo. Sasa leta hiyo.
Wacha nikueleze.
Usinieleze, toa andiko. Wewe yote maelezo na una andiko.
Andiko ndio hii, siwezi kosa. Mimi ukiniangalia na kosa andiko.
Umekosa wapi?
Wapi?
Nasema Musa ni Mkristo.
Petro wa kwanza 2:21.
Nasema hivi.
Soma. Soma.
Hebu nisikize swali yangu kwanza, sikiza swali.
Soma kwanza. Soma kwanza.
Boniface. Nimeuliza hivi.
Unauliza kitu nimejibu.
Sawa, nimesema hivi, wapi aya Musa ni Mkristo ndani ya Biblia? Iko? Iko?
Kristo akiongoza Musa,
Toa. Siongei mambo ya kuongozana. Leta aya Musa ni Mkristo. Andiko, leta.
Musa akiongoza, wewe unasema nini?
Kuongoza ni wewe, leta andiko Musa Mkristo.
Sasa anaweza ongozwa na asiwe Mkristo.
Oh, ndio unauliza hivyo sasa. Ndio unauliza hivyo.
Musa anaongozwa na Yesu, alafu akuwe Muislamu.
Aya sawa. Musa na Yesu subiri.
Hizi ni yako hii.
Musa na Yesu nani alikuja mbele? Nani alikuja mbele?
Musa na Yesu
Na Yesu. Nani alikuja mbele duniani?
duniani ni Musa, lakini Yesu alikuwa.
Oh, kumbe Musa alikuja mbele ya nani?
Lakini Yesu ndio kiongozi wake.
Subiri wewe. Musa alikuja mbele ya nani?
Ya Yesu.
Yesu alikuja nyuma ya nani?
Ya Musa.
Kumbe Musa ameongoza nani? Wewe.
Ameongoza.
Huyu hata haelewi. Musa ndio ameongoza Yesu kwa sababu Musa alikuja mbele, Yesu yuko nyuma. Sijauliza masala ya kuongozana. Nisikize my friend, sijauliza masala nani ameongoza mwingine. Swali nimeuliza, wapi aya ndani ya Biblia kuanzia kitabu cha Genesis mpaka ukuje Malaki, utoke katika kitabu cha Mathayo, uteremke mpaka kitabu cha Yohana, utoke Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo wa Yohana, andiko moja inasema Musa alikuwa Mkristo. Leta saa hii unifanye Mkristo.
Unajua umekiramu vitabu zote lakini huelewi Biblia.
Wewe ndo
Asante sana kwa kukiramu hivyo, lakini Biblia uelewi.
sasa hiyo Biblia sielewi, nieleweshe andiko. Musa inasema alikuwa Mkristo. Leta.
Aliongozwa na Kristo na Biblia inasema tufuate nyayo za Kristo Yesu.
Sijauliza kuongoza. Haya hiyo haya weka kando.
Unasikia?
Haya hiyo weka kando. Maswali yangu yote huwezi jibu.
Hakuna kitu unauliza sababu mimi
Haya tulia. Tulia. Mimi dini yangu ni Uislamu. Wewe dini yako ni gani?
Mimi ni Mkristo.
Dini yako ni gani?
Dini. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo mtu. Dini yako Ukristo, sawa? Ama
Ukristo.
Ukristo ndo dini yako. Mimi dini yangu ni Uislamu. Sasa sikiliza kuhusu dini yangu, kisha wewe ujitetee yako. 3:19 Qurani, inna dina inda Allahi. Sasa jitetee yako sasa. Kiboko hiyo sasa. Mimi natoa evidence from my side, na wewe utoe evidence from your side, ndio tukue draw. Lakini kila wakati sisi tukithibitisha yetu, yenu hakuna ushahidi. Ni hadithi paukwa pakawa uongo njoo. Soma hiyo. Bila shaka.
Inasema bila shaka, dini ya haki ni Uislamu.
Bila wasiwasi, mbele ya Mwenyezi Mungu mpe. Imetajwa dini inaitwaje?
Haki. Dini ya haki ni Uislamu. Si imesema hivyo? Ama imesema nini?
Inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mzazi Mungu,
Ya Mwenyezi Mungu, kwani naongea kitu juu usikii ama namna gani?
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu
Kwa hivyo Uislamu umetajwa ndani ya kitabu gani?
ya Qur'ani.
Ndio ikawa dini yangu, sawa? Ili Ukristo uwe dini yako, wapi imetajwa ndani ya Biblia Ukristo? Leta. Hiyo ni kiboko nyingine.
Dini.
Dini sijauliza. Nimesema hivi.
Si unaongea juu ya dini. Uongee juu ya dini.
Nasema hivi.
Leta kitu kingine basi kama uongee juu ya dini.
Ngoja nisikize kidogo. Uislamu umetajwa ndani ya Qur'ani.
Na umetajwa.
Umetajwa.
Mimi sikatai, si nimeona?
Hiyo ukatai. Lakini wewe Qur'ani sio kitabu yako.
Sio yangu.
Yako ni Biblia. Na ndio unaamini, si ni kweli? Wapi imetaja Ukristo ndio ikuwe valid? Iko mahali imetaja Ukristo?
Inasema
Inasemaje?
kitabu ni 1 Peter 2 verses 21. Kwanza soma kwanza.
Nasoma. Wacha pita hata ya kurudi soma. Shida iko wapi? Soma hiyo pita. Kwani tuko na shida na maandiko sisi? Itaje tu Ukristo basi. Inna dina inda Allahi alislam. Sasa badilisha vice versa. Utoe inna dina inda Allahi an-nasara. Leta hiyo ndio tunataka sasa. Hiyo ndio tunataka saa hii hapa. Either from your own Bible or from the Quran, hata popote. Hata kwa internet tafuta. Hata kwa internet tafuta. Hata Facebook tafuta. Watu kuna shida sisi. Toa.
Inasema
Aya. Soma hiyo itaje Ukristo. Saa hii mimi nakuwa Mkristo.
kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfate nyayo zake.
Ehe. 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 Mpe. Ngoja kidogo. Mimi sijauliza nani aliteswa. Mimi nimeuliza Ukristo. Ukristo inaanza na U. Subiri na kutoa spelling. U K R I S T O. Ndio inaitwa Ukristo. Na hiyo Biblia ni Kiswahili. Hiyo neno Ukristo kwa Bible ni wapi imetajwa? Kama haikutajwa niambie haikutajwa. Kama imetajwa toa. Iko. Sema tu hakuna.
Ukristo. Si umesikia imetajwa?
Mparudia tena. Ukisikia neno Ukristo njoo nipige viboko.
Inasema wewe sikiliza huku,
Ehe. Sikiliza, ukisikia Ukristo.
kwa maana ndiyo mlioitiwa, maana Kristo aliteswa.
Ehe. Ehe. Alifanywaje? Mimi niliuliza Kristo. Mpe. Niliuliza Kristo ama Ukristo?
Hapo ndio tuliitwa
Subiri. Mimi nimeuliza Kristo ama Ukristo?
Ukristo.
Inaanza na leta gani?
U.
U. Hakuna U katika alphabet. Ati U.
Inaanza na U.
Inaanza na U, eh? Oh, inaanza na U. Okay, nipe sasa mahali imetajwa Ukristo inaanza na U leta. Iko ama hakuna?
Kwani Ukristo ni nini?
Hata mimi sijui, ndio tunatafuta.
Hata hujui,
Nasema hivi.
Uislamu pia.
Uislamu imetajwa ni dini. Ukristo ndio sasa tunatafuta. Iko mahali imetajwa?
Sasa
Sasa hii sikuulizi time. Kuna mahali imetajwa Ukristo?
Najua ulizi time.
Wapi imetajwa Ukristo?
Lakini
Tafuta, mpe huyu.
Ukristo ni kusikia.
Mpe wewe. Tafuta hiyo, mpe huyu. Hiyo ni homework. Tafuta. Hiyo Biblia mpatie. Dada karibie.
Hapa Bwana Yesu asifiwe.
Kakangu. Asifiwe sana.
Mimi niko na maswali.
Wewe dini gani kwanza?
Mimi Mkatoliki.
Mkatoliki. Oh, Catholic.
Catholic.
Wale kabla wakule wanafanya hivi.
Achana na hiyo.
Mnafanyanga hivyo?
Na wewe ukienda kule unafanyaje?
Nasema bismillah. Na nyinyi mnafanya hivi?
Na wewe hiyo ni kila mtu anakuwa na yake.
Hii yenu ni hivi, si ndio?
Hata tuache hiyo, mimi maswali yangu naondoka.
Tunakuja kwa yako utauliza. Lakini si ndio mnafanyanga hivi? Hebu fanya nione.
Cheki.
Ukiomba unafanyaje?
Mimi nimekuja kuuliza, sijakuja kuulizwa.
Haya, uliza. Kwa sababu najua mnasemanga stress toka hapa rudi upande huu. Au huku usikae, enda upande hii. Haya, uliza swali.
Mimi nauliza swali. Muhammad ni nabii wa Waislamu.
Ehe.
Yesu ni mtoto wa Mungu kwenye Ukristo.
Ehe. Naam.
Sasa nakuuliza kama mnaamini Muhammad ni nabii, nataka mniambie nabii yoyote mwingine alirogwa. Nabii Muhammad wenu alirogwa, ni kumaanisha mtu wa Mungu kama ni nabii hawezi rogwa. Mimi nataka nijue kama kuna nabii mwingine alisharogwa katika maandiko, iwe Biblia iwe Qur'ani, mimi maandiko yote nakubali.
Haya. Haya. Haya.
Haya,
Subiri kidogo. Hapa si ile mahali ulizoea. Nisikize vizuri, na hapa sio SDA, hapa sio Catholic, hapa inaitwa EU, Eastleigh University. Ile geja unakuja nayo ndo tunaenda na wewe. Ulisema Muhammad alirogwa. Aya, kabla tutoe mahali mwingine aliyerogwa kama Muhammad, unaweza kutusaidia katika hiyo Qur'ani mahali ilisema Muhammad alirogwa? Ndo tusonge mbele sasa.
mimi nasoma Qur'ani kidogo ya Kiswahili.
Aya, toa hiyo kidogo sasa, mahali nasema alirogwa.
Kuna subiri.
Nasema hivi, hapa ni ushahidi, hatuendangi na akili za mtu.
Sawa.
Hata mimi naweza sema Yesu alirogwa na nikasema ni nabii gani mwingine alirogwa badala ya Yesu. Ngoja kidogo, nikisema Yesu amerogwa, wewe utaniuliza andiko ya Biblia, si ni kweli?
Sawa, nakusikia.
Kwa sababu maneno haisaidii. Hata mimi naweza sema Yesu alirogwa na alirogwa usiku na mchana na akarogeka. Sasa hiyo kama sitatoa verse utasema ni maneno yangu, sawa? Na mimi sitaki kusema hiyo maneno ni yako. Si ulisema Muhammad alirogwa? Sina shida, hatuwezi pinga wala hatuwezi kukubali. Kwanza utoe nini? Ushahidi. Ukishatoa ushahidi, sasa ndo sisi tutafute mwingine aliyerogwa. Ushahidi unayo mahali nasema Muhammad alirogwa?
Ushahidi wa kwanza, nyie mna vitabu vingi.
Ehe.
Kuna hadithi si mnaikubali?
Mimi sitauliza hadithi o gani sasa? Ziko nyingi hadithi.
Ziko hadithi nyingi.
Mpe nikuonyeshe hadithi ziko gani na gani. 28. Mpe huyo 22:8 Suratul Hajj. Soma aya na usome maelezo. Wewe usikimbilie kila hadithi. Wewe unafikiri hadithi ni kitu ya mchezo mchezo wewe? Wewe hadithi ukitaka usitafute za Waislamu, enda utafute zile za CBC. Waachana hizi za Waislamu. Hizi zitakukoroga. Soma hiyo.
Inasema, na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Na katika watu wako watu wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu wala uongozi.
bila ilmu wala uongozi,
Elimu ni Qur'ani, ni uongozi ni hadithi. Soma maelezo sasa.
panakatazwa kwa ukali mkubwa
Panakatazwa kwa ukali mkubwa
kushindana katika mambo ya dini
kushindana katika mambo ya dini
pasina elimu ya dini.
pasina elimu ya dini.
Na elimu sahihi
Na elimu sahihi ya kujua dini ya Allah,
ya kujua dini ni ile iliyomo katika Qur'ani
ya kwanza ni ile iliyomo ndani ya Qur'ani
na hadithi za Mtume
na hadithi za Mtume.
zilizo sahihi,
Sio kila hadithi, kuna zile zilizo sahihi. Endelea.
na yaliyomo katika vitabu vya dini vya kutegemewa vilivyokubaliwa.
Ehe. Ehe. Unaona, na pia katika yale yako katika vitabu vilivyokubaliwa, sio kila kitabu. Endelea.
Sio kila kitabu tu.
Sio kila kitabu unasoma, my friend, mpe. Unaona vizuri eh? Sio kila kitabu unakimbilia kusoma, na sio kila hadithi. Hadithi zile sahihi ndo tunasoma. Kuna zile ambazo sio sahihi. Sasa hiyo hadithi yako na hiyo kitabu yako kwanza weka kando. Tuko na Qur'ani hapa. Unayo aya ya Qur'ani kwa Muhammad alirogwa au huna? Kwanza
Haya sina.
aya huna. Sasa tuulize Qur'ani, je, Muhammad alirogwa kama wanavyosema hawa? Kwa sababu kuna aina mbili ya urogi eh? Kuna ile kurogwa kisha mnakejeli mtu huyu karogwa, ni tusi ile. Nisikize kidogo, ile ni tusi. Mfano, mtu akiwa mgonjwa ni makosa.
Lakini
Ngoja, mtu akiwa mgonjwa ni makosa, lakini kumtukania mtu ugonjwa wake ndo makosa.
si makosa, lakini na mimi nipewe nafasi. Ndio makosa.
Umenipata vizuri? Ugonjwa sio makosa, kwa sababu kila mtu atagonjeka, lakini ukitumia hiyo ugonjwa kumtukana, mfano mlemavu, ulemavu si makosa. Subiri, ulemavu, nisikize kidogo, ulemavu si, ngoja kidogo.
Usiniletee nimemtukana. Mimi nimeuliza. Sijamtukana.
Haya, sawa, wacha tuulize Qurani, mpe huyo.
Nimeuliza.
25:47 ama 17:47. Soma hiyo
17
47. Inasemaje?
Inasema
Ehe.
tunajua sana
Mungu anatueleza, tunajua sana, sio kidogo sana.
sababu wanayoisikilizia wanapokusikiliza na wanaponongonoa,
Ehe. Wanapokusikiliza, wanaponongonoa kama wewe na Wakristo wenzako huko nyumbani wakinongonongonoa, endelea.
wanaposema hao madhalimu,
Wakisemaje? Hao tena hao wanaonongona ni madhalimu, wakisema, wakisemaje?
kuambia Waislamu
Wanawaambia Waislamu kama vile umekuja kutuambia
kwa ajili ya kutaka kuwapoteza
kwa ajili ya kutaka tu kupoteza akili za watu, wakisemaje? Nyinyi Waislamu, nyinyi hamfuati, nyinyi Waislamu
nyinyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
aliyerogwa. Hiyo ndio ulikuja nayo. Umenipata vizuri eh? Ukauliza, subiri bado sijamaliza. Ukauliza nani mwingine alirogwa? Sasa hii ni maneno ya watu madhalimu. Sasa Mungu anajibu aje hiyo hoja yako? Endelea sasa.
Tazama jinsi wanavyokupigia mifano ya uongo.
Tazama. Oh, kumbe hiyo ni mifano ya uongo. Ukija na mifano kama hizo huwa ni za uongo. Endelea.
Tazama jinsi wanavyokupigia mifano ya uongo, mara amerogwa,
Tazama. Ehe. Ehe. Mara mnakuja na story Muhammad amerogwa, mara anasema Muhammad ni mwongo, mara
mara mwongo, mara basi wakapotea.
mnapotea hivyo sasa. Mpe. Unaona hiyo maneno sasa? Umenipata vizuri? Umenielewa sasa? So usikujange na vitu kama hivyo hapa. Tafuta kitabu uje nayo.
Swali haijaisha.
Endelea. Ya pili sasa.
Kuna aya iliteremka kwa sababu alirogwa, hiyo aya ikakuja kama tiba.
Ehe. Oh. Okay, sasa unaona sasa. Sasa hiyo aya iliyoteremka ikaja kama tiba. Tupe sasa.
Hiyo aya ni aya ya mwisho mwisho wa 100 na kama na 13 na 12 hapo sasa.
Tupatie. Wapi? Oh.
Ukitoka sura inaitwa Nasi,
Hakuna sura inaitwa Nasi.
ipo
Hakuna.
kuna sura ya 115.
Inasemaje?
Kuna nyingine inaitwa 114. Subiri.
15 soma sasa.
14.
Msomee hiyo sura 115. Ama 18 ilikuwa.
Hiyo sura nimeikumbuka.
118.
Inaitwa Suratin
Surati
Falaq. Surati Falaq.
Falak. Hakuna suratu Falak.
Hakuna faraki.
Wala hakuna suratu Falak, wala hakuna suratu Faras. Tafuta ingine. Sijawahi sikia. Ni gani?
Hiyo hiyo.
Inaitwaje?
Kul a'udhu birabbil falaq.
Ati nini?
Kul a'udhu birabbil falaq. Sasa nauliza swali, sema hiyo Surati Falaq. Sema hiyo sura.
Hebu ngoja kidogo. Hiyo sura inaitwaje?
Surati Falaq. Kul a'udhu birabbil falaq.
Ati inaitwaje?
Kul a'udhu birabbil falaq min shari wal haraq. Hiyo ipo.
Hakuna. Hakuna, unaharibu.
Subiri.
Anakimbia kimbia
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Rafiki yangu, hii ndio maneno tunakataa. Kushindana mambo ya Mwenyezi Mungu bila elimu. Subiri wewe. Subiri. Subiri kwanza. Kushindania maneno ya Mwenyezi Mungu pasina kuwa na elimu ni hatari. Hatuna sura kama hiyo, labda utafute kwa Bible. Kwa Qur'ani hatuna hiyo. Tuko na kitu inaitwa qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Kisha kuna qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab zati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Ni hiyo hiyo. Imeshinda.
Mpe. Sasa nakuelewesha, nisikilize sasa mimi. Na nakupa faida wewe na wale Wakristo walio nyuma yako.
Mtume Isa alayhi salatu wasalam, zama yake kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa magicians, ambao kazi yao ilikuwa ni kutibu watu. Umenipata vizuri eh? Madaktari wa sio wa kisuna, ni hawa washirikina, lakini wanatibu watu. Sasa akatuma Mwenyezi Mungu huyu Mtume Isa kuwaonyesha kwamba yeye anaweza tibu kuliko wao. Umenipata vizuri eh? Akaponyesha watu wenye ugonjwa wa upofu, akaponyesha watu wenye magonjwa ya ngozi, na mpaka akafufua. Tiba ya Yesu ikapita juu ya tiba yao, sawa eh? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kulikuwa na watu hawatibu, wanaroga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umenipata vizuri eh? Na watu wanaumia. Mwenyezi Mungu akamleta Jibril kumfundisha huyu mtume masala ya kurogwa na namna ya kujitibu kutokana na kurogwa, kwa faida ya Waislamu, wasiende kwa wale wenye kuroga wakawasailishia, bali warudi kwa Mwenyezi Mungu watibiwe kutokamana na yale wale watu walikuwa wanayafanya. Na alikuwa ni Myahudi anaroga watu, na akajaribu kumroga Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu akaleta tiba ya hiyo qul a'udhu birabbil falaq, inaitwa muadhatain. Ukisoma hizo inatoka hizo ugonjwa.
Ni kumaanisha alirogwa, hiyo umekubali.
Subiri kidogo, subiri. Anasema hivi, alijaribu kumroga Mtume. Alipojaribu kumroga Mtume, si kesi imefanyika? Sasa Mwenyezi Mungu akaleta tiba ya kuroga. Mtu akirogwa tiba yake, mfano nyinyi wa Kristo, mtu akirogwa, sisi Waislamu alhamdulillah, mtu akirogwa saa hii tuko na dawa ndani ya Qur'ani, muadhatain. Nyinyi wa Kristo mkirogwa, huwa dawa yake ni gani? Au mnaenda x-ray?
Hatuende mada ya kienyeji.
Mnafanya nini? Dawa yake ni oh. Ya miti shamba. Kwa hivyo mnarudi kwa wale wale wachawi, unaenda kwa wale wengine.
Sio wachawi. Kuna watu wako na kipaji.
Kuna kipaji. Sasa wapi Yesu alisema? Yesu alisema ukirogwa uende kwa watu wa kienyeji. Leta hiyo. Short and clear. Sisi iko. So umesema kuna mpaka dawa ambayo iko ndani ya Qur'ani. Kul a'udhu birabbil falaq. Sasa yetu iko na solution. Mfano wa Muislamu na Mkristo wanatembea, wakarogwa wote wawili. Muislamu aliyerogwa ako na tiba ndani ya Qur'ani, anajitibu, anasoma hiyo muadhatain, anapona. Wewe Mkristo ukirogwa umesema unatafuta dawa ya kienyeji, si ni kweli? Wapi Yesu alisema utafute hiyo dawa ya kienyeji? Leta.
Sikia.
Nasema hivi, nitasikia baadaye.
Najibu kwanza alafu nikuulize swali.
Jibu, uliza.
Sisi kwa imani yetu, kwa imani
Mnaamini?
tunaamini, yani Yesu alituambia kitu chochote kinaenda kufanyika ukitaja jina la Yesu alafu utende kwa kuamini, hiyo kitu inafanyika.
Inaondoka.
Sasa kama mimi naenda kutafuta mitishamba, nina imani kama nitapona, alafu Yesu Kristo nimemweka mbele, nasema hii dawa iponye mwili wangu mzima, mashetani yote aondoke kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama nimechukua majani ya ng'ombe, mimi natafuna na kwa jina la nani?
Unapona. Yesu. Haya, fanya hivi, nipe mwanafunzi mmoja alifanya hivyo, ndio na wewe ufanye hivyo.
Wanafunzi wa Yesu.
Aliyefanya hivyo, mtu ameingiwa na hiyo majini ama amerogwa, akaenda akatafuta majani ya ng'ombe na ya miti akakunywa, akataja jina la Yesu.
Mimi ni mfano nimekupea.
Hiyo mfano sasa, nani alikutangulia kufanya? Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Hiyo ndio
Sasa hii maneno tuna close. Una swali nyingine?
hiyo tuna close. Niko nayo.
Aya ya pili, ya tatu hiyo sasa, uliza.
Swali ya pili. Swali ya pili ya kwangu ilikuwa kurogwa.
Hiyo miaka kando. Sasa ya pili ni gani?
Ya pili ni miujiza.
Uliza.
Musa alikuwa na muujiza wa nini?
Wa fimbo.
Yesu alikuwa na muujiza wa nini?
Wa kutembea juu ya maji ama kuponya, kufufua, Na kutengeneza pombe naambiwa hapa.
Hata kufufua. Sawa.
Na nyingine.
Muhammad Nataka uniambie muujiza mmoja alitenda watu wakiona.
Okay. Kwanza Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitenda miujiza mingi, nisikize vizuri eh?
Sala number 1 Quran.
Lakini haya miujiza yote aliyoyatenda hayakuwa priority. Yesu yake ilikuwa miujiza ndo priority, lakini ye Muhammad priority haikuwa miujiza. Priority ilikuwa ni nini? 13:6 Qur'ani, soma kwanza, kisha Suratul Ankabut sura ya 29 aya ngapi? Qur'ani ni miujiza. Salim alishasahau hiyo aya. Qur'ani ni miujiza, Suratul Ankabut hiyo. Angalia aya 50, aya 49, 29. Soma kwanza hiyo 13:7.
Inasema na usema wale waliokufuru,
Husema wale waliokufuru
mbona hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wako?
wanaulizana, mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
Ile muujiza unataka wewe. Hakika wewe ni mwonyaji,
Hakika wewe ni mwonyaji.
na kila kaumu ina mwongozi wake na namna yake ya kuongoza.
Endelea.
Na namna ya kuongoza kwako wewe
Wewe Muhammad, namna ya kuongoza kwako
ni kwa kuonyesha hoja
ni kwa kuonyesha hoja na dalili, sio mpe.
na dalili, sio kuleta muujiza.
Unaona hiyo priority kwanza ya Muhammad, yeye ni kuleta hoja na dalili, sio kuleta miujiza. Hakuja kushindana na manabii kuleta miujiza. Miujiza ya Nabii Muhammad nyingi, lakini haikuwa priority. Ndiyo sababu kama Yesu angeachana na miujiza, Wayahudi wangemwamini, kwa sababu aliwauliza swali. Yohana 4:48, soma hiyo. Miujiza sio issue. Issue ni kuleta dalili na hoja. Soma hiyo kisha niongee na Waislamu.
Yohana
4:48
4:48
anzia 47.
inasema, huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi
Aliposikia tu Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, walimwendea huyo Yesu, akamsihi Yesu ashuke na kuponya, afanye miujiza, aponye mwanawe kwa miujiza, kwa maana alikuwa kufa ajabu na miujiza.
mpaka Galilaya, walimwendea akamsihi ashuke na kuponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Hamtaamini kabisa.
Mpe. Unaona hiyo swali anauliza nini?
Sipoona miujiza na ishara
Na ishara, hamtaamini nini?
taamini.
Hamtaamini ndo anawauliza. Maanake Wayahudi hawakutaka kusikia kitu nyingine isipokuwa nini? Miujiza. Kila wakimwona Yesu wanataka afanye miujiza, lakini Nabii Muhammad alipokuja akaambiwa, wewe sio kazi yako hiyo, wewe onyesha dalili na hoja na ufundishe watu, kisha miujiza sio priority. Lakini kama ni miujiza, hii mwezi usiku angalia, hii mwezi usiku angalia, iangalie kwa makini, utakuta inakaa kama iko na crack.
Acha niondoke nijipange, nitarudi na maswali mengine.
Umeelewa? Lakini
Nimalize. Mimi hiyo ukinijibu nakuwa Muislamu sana.
mpe huyo miujiza moja, ndio hiyo 17:1.
Hakuna muujiza, hiyo nimeacha.
Hii umeacha.
Nauliza swali moja.
Nataka nikupatie miujiza ya kwanza, subiri kidogo. Miujiza umeelewa?
Miujiza nimeacha. Biblia imesema.
Hii umeelewa?
Nataka niulize swali, ukinijibu hiyo swali nakuwa Muislamu sahihi.
Saa hii ngoja nikikuuliza saa hii unafanyaje?
Usiponijibu mimi naondoka.
Ukiuliza nikijibu unafanyaje?
Nasilimu.
Saa ngapi?
Sahihi.
Uko tayari? Uliza. Takbir.
Allahu Akbar.
Haya, uliza sasa.
Swali yangu
Uliza.
Ya. Swali yako.
iko na aina mbili.
Ehe.
Ya kwanza inasema, unipe andiko.
Inasemaje? Ehe.
Inasema kama Yesu yeye ni mtu.
Kama Yesu yeye ni mtu. Andiko ya yeye ni mtu. Andiko ya kwanza.
Subiri kwanza, sijamaliza.
Ehe, endelea.
Kama Yesu ni mtu, si Mungu,
Ehe. Ehe.
ni mtu, binadamu.
Mtu, endelea. Sawa.
Alafu kwa Qur'ani
Ehe.
hiyo utanipea kwa Biblia kama unajua kusoma Biblia.
Sawa, endelea. Swali ya kwanza hiyo.
Kwa Qur'ani unipe jibu ya kusema Allah yeye aliambia Muhammad awe nabii.
Naam. Ehe. Okay, tulia sasa. Hizo maswali nampa cash. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Naanza na ya kwanza.
Ya.
Mpe huyo. Nikupe andiko Yesu anasema yeye ni mtu au binadamu. Tunaanza na hiyo, Yesu yeye ni mtu. Mpe kwanza. Nikikupa hiyo andiko unasilimu, si ndio?
Yesu mwenyewe
Anasema mimi ni mtu. Mpe huyo 8:40. Subiri kwanza nitoe hiyo kwanza ndio tusonge mbele. Mpe huyo. Mpe huyo, mpatie nitoe. Yohana 8:44. Yohana 8:40.
Inasema
Hiyo andiko nakupa cash kisha usilimu saa hii kabla tusonge mbele. Yesu anasemaje?
lakini sasa
Yesu mwenyewe anaongea, anasema lakini sasa mnatafuta nyinyi Wayahudi kuniua mimi Yesu.
mnatafuta kuniua mimi mtu.
Hapana. Hebu muonyeshe vizuri. Muonyeshe vizuri. Rudia tena. Aone vizuri na macho yake. Soma. Soma tena.
Inasema lakini sasa mnatafuta
Ehe. Ehe. Mnatafuta nyinyi Wayahudi kuniua mimi Yesu.
kuniua mtu.
Ati nini?
Iko hivyo.
Iko hivyo? Iko sawa. Waislamu takbir! Kwanza huyu kijana ni kijana amechukua ahadi na havunji ahadi.
Allahu Akbar.
Havunji ahadi, ni kijana mzuri.
Kijana mzuri sana.
Swali haujamaliza.
Ameahidi, hii nimejibu.
Tena mzuri sana.
Umechukua ahadi unasilimu. Tena nimekutolea kwa Biblia yako. Umenipata vizuri? Hiyo ahadi umechukua. Uko tayari kutekeleza? 8:40. Umeona eh? Sasa uko tayari sasa kuwa Muislamu?
Uko tayari? Swali ya mwisho hiyo ujibu.
Ati nini?
Hiyo swali ya mwisho.
Aya ya mwisho Mungu anasema yeye Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sura ya pili aya ya 252. Soma sasa nimalize na suratu Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka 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 laminal mursalin.
Nakala mina mursalin. Allahu Akbar.
Takbir! Hiyo pia iko ndani ya Qur'ani, tunakujibu. Shida iko wapi? Anza na suratu Yasin kwanza. Sura 36 aya ya pili. Wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, aone hiyo sasa. Soma hiyo. Innaka laminal mursalin. Ya Yesu mtu tushamaliza. Sasa tunaenda ya Qur'ani, Muhammad wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Bas, Allah anasema ehe,
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim,
naam.
kwa hakika
Kwa hakika Allah anamwambia Muhammad, wewe Muhammad ya nani?
wewe ni miongoni mwa mitume.
Mpe. Nani anasema hivyo?
Hapa imeandikwa Muhammad.
Ni wewe, anaambiwa Muhammad direct.
Wewe nani?
Oh. Hii aya Mungu anaongea na Muhammad. Anaanza hivi na kusomea ni Arabic. Tena uzuri wetu sisi hatusomi Kiswahili peke yake. Allah anaanza hivi, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Sasa nakupa ya Muhammad sasa. Hii ni Muhammad.
Mimi nataka jina Muhammad, wewe ni mtume wa Mungu.
Mpe huyo 252. Soma hiyo niongee na Waislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ehe. Innaka hataki, anataka ya Muhammad innaka laminal mursalin. Ikuja Muhammad kwa. Soma hiyo 252.
Inasema hizi ni aya za Mwenyezi Mungu
Ehe. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu.
tunakusomea kwa haki, na bila shaka wewe ni miongoni mwa hao mitume Mwenyezi Mungu.
Ehe. Bila shaka wewe Muhammad wewe aliwaleta nani? Mpe. Nasema hivi.
Onyesha wewe Muhammad.
Oh, hiyo Muhammad. Aya 48 29.
Jina nabii lazima itaje.
48 haya mpe huyo. Na maana hii wewe.
Yeye anataka jina.
Sasa nataka Muhammad. 48 29 sasa aone Muhammad sasa. Wama Muhammad illa rasul qad khalat min qabli rusul.
Rasulul lil alamin.
Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Soma hiyo aya.
Inasema alafu huyu akofia tulia.
Inasemaje? Wewe kofia tulia. Soma hiyo.
Inasema Muhammad.
Inasemaje? Ampe aone kwanza. Imeandikwa Muhammad. Soma sasa Allah anasemaje? Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
takbir!
Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tekeleza ahadi.
Takbir! Takbir! Rafiki yangu.
Tulia, rafiki yangu, umechukua ahadi. Na ahadi, wewe ni mtu ambaye havunji ahadi. Na tunakukaribisha. Wangapi wanamkaribisha? Wangapi wanampenda ndugu yetu? Wangapi wanamkaribisha? Takbir! Watu wote wamefurahi, wanasubiri utekeleze ahadi. Sasa uko tayari? Uko tayari?
Mimi siwezi kuwa mwongo Paulo.
Kwa hivyo uko tayari?
Niko tayari. Lakini
Basi kuja mbele, ngoja kidogo. Kuja mbele. Na huyu pia ako tayari, si ndio? Wewe pia uko tayari kuwa Muislamu? Kujeni hapa mbele. Mkuje nyote mbele. Leta kiti mbele.
subiri.
Ehe.
Kuwa Muislamu huwezi lazimisha, si ndio?
Na hatukulazimishi, ni ahadi ulichukua tu.
Si ndio?
Na Waislamu wanakukaribisha na wanakupenda. Wangapi wanampenda kuwa Muislamu? Wote hawa ahadi umechukua na sisi tuko tayari utekeleze tu basi. Na sio peke yako, kuna mwingine pia. Takbir!
Allahu Akbar.
Amekuja sasa. Aweka kiti hapo, wakae wote hapo. Wachukue shahada. Ayapeleka kiti huko. Nani mwingine yuko tayari? Wawili hawa. Nani mwingine yuko tayari? Nani watatu wako tayari kuchukua shahada? Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Kabisa, wama Muhammad illa rasul. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Watatu, tunatafuta namba 3. Hiyo ni witri. Nani mwingine yuko ready? Haya, asilimu ndugu yangu. Shahada ndio hiyo. Kuwa Muislamu ni very simple. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake.
Oya, wanaangalia mkokoteni yangu isibiwe.
Mungu akasema hapo tunaangalia, tuko hapa. Tuko hapa, iko hapa. Hiyo haiwezi enda. Hii tuko hapa tuna gadi hiyo, usio na wasiwasi. Na ikienda tunanunua wengine. Sasa ndugu yangu, onyesha moja hivi, moja. Hii ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, sawa? Na Waislamu murudi kwa Allah. Haya, sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema ninashuhudia kutoka kwa moyo na kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Nashuhudia kutoka kwa moyo, kwa ulimi, ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na anashuhudia ya kuwa
na nashuhudia ya kuwa Isa, Yesu, Isa bin Maryam ni mja, mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Isa bin Maryam ni mja mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Basi ushakuwa Muislamu. Hiyo ndo shahada ya kweli na ametekeleza. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Jina. Zawadi kanzu inakuja hiyo. Zawadi kanzu iko.
Jina Karimu.
Jina gani? Nani?
Karimu.
Abdul Karim. Abdul Karim.
Abdi ni Aulia.
Gani?
Karimu peke yake. Karimu.
Karim inakuja na Abdul Karim, Abdul Rahman, Abdul Rahim. Karim ni jina ya Mungu.
Lakini sitaki Abdi, nataka Abdu. Abdu.
Abdul Karim, Abdul Karim. Takbir!
Allahu Akbar.
Anaitwa Abdul Karim. Sawa kabisa. Haya, mpe huyu next na asilimu. Na wewe uko tayari ndugu yangu?
Nilikuwa naomba kuuliza swali moja tu.
Ndio ujibiwe. Ndio wa Muislamu.
Hiyo tu.
Haya, tulia kwanza. Swali yako ni gani?
About fasting.
Fasting. Fasting Mungu ametulazimisha. Amesema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa Kiswahili nasema enyi mlioamini. Kwanza wanatakana watu waamini. Wasilimu, nyinyi mlioamini mumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa kufunga waliokuwa kabla yenu ili mpate ucha Mungu. Kufunga mwezi.
Fulani katika miezi 12 mwezi moja ni lazima. Kisha kuna zile zingine ambazo sio za lazima. Kufunga Jumatatu na Alhamisi.
So swali langu ni okay, mkifunga. So kama mi ni Mkristo, so huwa nafungaga kwa wiki mara moja.
Mara moja.
So lakini sifungi kuanzia saa 12 mpaka saa 12.
Naam.
Nafunga 24 hours. So mpaka kesho yake.
Naam.
So mi nilikuwa na tafakari
ya kufunga kutoka asubuhi mpaka jioni.
Hiyo ya kufunga nyinyi venye huwa mnafunga. So unapata manzee ndugu yangu tuseme kama Muhammad amefunga kutoka asubuhi mpaka jioni, ni 31 days ama huwa mnafunga hiyo
30 30 days, yes.
30 days.
So ile nilikuwa nafikiri ama mnatani usiku kuwa mchana, mchana inakuwa usiku. Huwa ikifika ile jioni unakula chapati zako fresh.
Yeah.
Ikifika saa 1 unakula, alafu saa 11 huwa mnakula tena, si ndio? So ukiwa umeshinda siku mzima, so uwezi ukasikia njaa, si ndio?
Ni hivi, nisikize.
So umefunga kweli?
Nataka nikufundishe sasa sababu ya kula. Huwa tunafunga mchana mzima. Nisikize vizuri eh? Mchana tunafanya kazi zetu. Usiku tunafaa kumwabudu Mungu. Ili umwabudu Mungu na mchana mzima umekaa njaa, utashindwa kuconcentrate. Njaa ni mbaya, ni adui. Mungu akaturuhusu tule kidogo, sio sana. Hii sana sasa ni watu wamezidisha. Unakula kidogo ili usimame usiku mzima ukimwabudu nani? Mungu. Usiku mzima unaabudu Mungu, kisha unapumzika kidogo, kisha unaamka, kisha unafanya shughuli zako mchana. Kwa hivyo kula usiku haturuhusiwi kula excess. Tuna israf, Allah amekataza. Allah amesema kulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni, lakini msizidishe. Mnakula kidogo usiku. Kwa hivyo unakula chakula kidogo ili tu upate energy ya kusimama ili umwabudu Mungu. Na wewe umeshuhudia usiku Waislamu wako msikitini wanaabudu Mungu. Kweli uongo?
So huwa ile ina kama dakika 4.
Sio hiyo, kuna nyingine ndefu inaitwa tarawih, inaanzia saa 2 mpaka saa 4 saa 5. Kisha kuna nyingine inaanza saa 8 mpaka saa 11. Umenipata vizuri? Inashakanishwa na subhi. Kwa hivyo kuna zile masaa marefu. Nyinyi mmelala mtuoni, sisi tuko msikitini tunaabudu Mungu, tunaomba Mungu rehma na maghfira, na pia vile vile atupatie janna, uzima wa milele.
So hiyo ni tuseme mnakesha, si ndio?
Hiyo ni kukesha, lakini kuabudu Mungu.
Oh.
Si kukesha ile kurukaruka kanisani. Unafanya hivi Allahu Akbar, unaabudu Mungu kimya kimya, kisha unafika mahali una respect Mungu, unamsujudu, unamrukuia hivi rukuu, kisha unasema ya Allah, wewe ndo mkubwa, unapeleka kichwa chini, unanyenyekea Mungu.
So,
Umenipata vizuri eh? For almost 2-3 hours.
So purpose ya
Purpose ni takwa, ili upate ucha Mungu, la'allakum tattaqun, ili mpate ile ucha Mungu. Ucha Mungu ni ile fear of God na trust of God. Unaabudu Mungu ukiamini kwamba atakulipa na unaogopa adhabu yake. Umenipata vizuri eh? Unapata ile takwa, fear of God na trust of God. For the sake of God unafanya hayo yote.
So ukisema, unajua pia kwa Biblia Yesu amesema kesheni mkiomba, si ndio? Lakini ambao mi ukweli hii ambao naonanga Wakristo wanafanya, mi huwa sipendi kwa sababu wanakesha Friday, so mi nilikuwa najiuliza na vipi Yesu akuje Saturday?
Unaona sasa?
Lakini sasa mimi nakuja kwako.
Ehe. Sasa ndugu yangu, in short, wewe na huyu mtaenda madrasa sasa. Hapa hapa Islam mtasoma. Kilichobakia sasa, kama umeridhika na Uislamu na umependa, na najua umependa. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Takbir. Hao wote wanakukaribisha. Mnaanza class pamoja. Uko ready? Haya, onyesha moja. Hivi hivyo, Mungu moja. Uko tayari sio? Haya, sema ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha, an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi Bila ya kulazimishwa, ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Bila ya kusalimisha ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa bin Maryam, Yesu ni mja mtume mtakatifu wa Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa bin Maryam Yesu ni mcha mtume mtakatifu wa Mungu.
Bas, takbir!
Allahu Akbar.
Ushakuwa Muislamu, kushuhudia kwamba ibada ni kwa Allah Mwenyezi Mungu mmoja na kuwa hawa ni mitume wa Mungu, tayari ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani?
Mimi naitwa Esbon Jaria.
Eh?
Mimi naitwa Esbon Jaria.
Unaitwa Escort Jaria.
Esbon Jaria. Esbon Jaria.
Esbon Jaria. Haya, hiyo tunaweka kando. Ya Kiislamu ungependa gani? Majina ya Kiislamu.
Ya
Mimi sijuangi majina ya Kiislamu.
Kuna jina kama Adam, Adam, Idris, Nuh, Noah, Ibrahim, Isaac, Ismail.
Adam. Yasri.
Eh?
Yasri.
Yasir. Nani? Yasir ni jina ya Kiislamu.
Yasir.
Yasir. Kuna mtu anaitwa Yasir hapa? Yasir. Yasir Arafat. Mashaallah, takbir. Jina nzuri kabisa, Yasir Arafat.
Allahu Akbar.
Yasir. Tuko na Yasir na tuko na nani? Abdul Karim.
Abdul Karim.
Haya, very important Muslim VIM. Chukueni viti mje hapa. Takbir. Anaga tena wangu dhani. Boni. Boni Ilaahay soo hanuuniya, amiin dhaha. Anaga tena waan gudanay. Waxaan doonayaa marka muslimiinta inta ku wada kulan.